Tumekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane na hii pampu ambayo haitumii umeme, haitumii mafuta, bali inatumia maji kama maji. Sasa ufanyaji kazi wa hii pampu ni inawekwa kwenye mto ambao unatembea, unatafuta sehemu kidogo ina mwinuko na maji yaweze kuingia hapa kwa spidi kidogo. Mwinuko wa hapa ni mita 25 za urefu wa bomba ambayo inaingia hapa, alafu kina cha kuinuka juu ni mita 10 ili maji yaje kwa kasi kidogo kuingia hapa kwenye pampu ili ifanye kazi. Ufanyaji wa hii kazi wa pampu hii inafanya kazi, maji yakishaingia yale kwa pressure yatakuja kusukuma valve. Onyesha valve jinsi inavyofanya kazi. Yale maji yakiingia yatasukuma hii valve. Valve itakuja na itafunga. Baada ya kufunga haya maji pia yatatafuta sehemu ya kwenda, kwa hiyo yatapanda hapa juu. Hayatafika huku juu, yataishia sehemu fulani hapa katikati. Alafu hapa pia kuna valve nyingine itafunga yasirudi huku chini. Baada ya kujaa huu upepo, hii pampu itaanza kazi yenyewe, itaanza kupampu kama hivi. Hili ni tendo ambalo halitasimama kwa wakati mmoja, na maana itafanya kazi usiku na mchana wakati wa kusukuma hayo maji. Maji yakishakuwa yamejaa kwenye mtungi yatakuja kutoka kwenye pipe iko huko. Waonyeshe pipe jamani.
Ni katika kilimo na biashara na uwekezaji. Kutokana na mazingira yake kuwepo eneo la mpakani,
Pipe hii ndio itakayotoa maji kupeleka kwenye tenki.
Tanzania na soko na makazi ya
Wakati hili zoezi hapa linaendelea kupampu kama kawaida hivi.
na jumla ya watu 100,000
Kwa hiyo hii pipe itatoa maji na itapeleka kwenye tenki mlimani.
Na kwamba hadi sasa bidhaa inayotumika kwa
Kwa hiyo kule mlimani unaweza kufanya umwagiliaji, aidha ukayatumia tu kwa kazi za matumizi ya kawaida ya nyumbani na vitu vingine.
biashara na wawekezaji.
Unaona?
Makala hii fupi itakupandisha fursa kadha wa kadha za uwekezaji na biashara.
Uzuri wa pampu hii hakuna kitu ambacho inatumia, haitumii umeme, haitumii mafuta, bali inatumia maji hayo hayo ambayo inapampu kwenda mlimani.
Karibu sana. Nje ya watu na
Unaona, hii ni pampu halisi ambayo imeshatengenezwa na hapa tayari kwa mteja akifika anaweza kaichukua akaenda nayo shambani kwenda kuitumia.
iliyopo katika wilaya ya Momba na ni moja ya halmashauri tano zinazounda mkoa wa Songwe. Halmashauri hii ilianzishwa mnamo mwezi Julai mosi 2015 na ikapewa usajili wa GN namba 378.
Lakini vile vile hapa tuna mfano wa pampu kama hii ambayo imetengenezwa kwa udogo zaidi, sio kama hivi jinsi ambavyo limekuwa ni kubwa zaidi.
Sifa kubwa ya mji wa Tunduma ni biashara na uwekezaji.
Tumetengeneza ndogo ili kuiona hii inavyoweza kufanya kazi ikiwa shambani au ikiwa kule mtoni,
Kutokana na mazingira yake kuwepo eneo la mpakani kati ya nchi mbili za Tanzania na Zambia. Kwenye soko la Shafomba Mfusha
ambayo itakuwa ina pampu maji. Alafu pia pale ndani kwenye ule mtungi mkubwa, kwenye ile pampu kubwa kuna valve pia tumeifanya ndio hii hapa.
chakula
Kwa hiyo hapa hii iko tayari kufanya kazi. Hata nikisema sasa na start kwa kuruhusu maji yatoke kwenye mto yaingie kwenye hii pampu,
za mazao kwa msimu huku takriban tani 57,731.2
nitafanya hivi, pampu itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ile nyundo ambayo nilikuwa nasema inavutwa ndio hii hapa.
mikoa ya jirani.
Hapa sasa inafanya kazi. Na ile pipe ambayo nilisema kwamba itatoa maji kupeleka kwenye tenki ndio hii hapa ambayo inatoa inapeleka kwenye tenki, na ukiangalia kule unakuta maji yanatoka.
Kiwanda cha na kutegemea mbili za Momba na
Okay. Kitu ambacho napenda kwa hasa wa Tanzania na vijana wenzangu kama mimi, yani wasitumie simu kubwa
Tafsiri halisi ya neno Tunduma maana yake jina lilivyo
kama tu kuchezea magemu na nini na post picha kwenye Facebook na vitu vingine, sio.
kidogo ya mashariki
Sababu simu kubwa ndio imeniwezesha mimi kufika hapa kugundua hiki kitu, kwa sababu kuna vitu vingi mno.
sehemu za miinuko juu zaidi, yaliyopitia na bonde la Ufa, mawe ya ajabu na vingine kadha wa kadha.
Ukienda kwenye YouTube unakuta, unaona, ukienda kwenye Google unapata vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nakaa navifanyia kazi, mwisho wake napata kitu kama hiki.
Fursa nyingine muhimu katika uwekezaji ni huduma za benki.
Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania, yani waje wajifunze kwangu, waone hii kitu kinafanyaje kazi, hususan vijana, kwa sababu zangu za simu ni 0755 387 385.
Tunduma inazo changamoto za uhaba wa vituo vya afya binafsi, shule binafsi, vyuo na vyuo vikuu, ambapo kujimilika yetu pendwa www.tundumatc.co.tz.